Haya yakijiri, mijadala kuhusu hatma ya SHA inazidi kutokota, Rais Ruto akitetea bima hiyo na akisisitiza kuwa SHA ndiyo suluhu mwafaka kutimiza ndoto ya mpango wa afya bora kwa wote. Lakini je, fedha za SHA zinatosha kwa matamanio na matarajio haya makubwa au la? Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
I have information that SHA will collapse in another 6 months and will have a crisis of unknown magnitude in the health sector.
Je, ni cheche za kisiasa tu, matamshi ya kupotosha au onyo halali? Maneno haya kutoka kwake aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua yamezidi kuibua hisia mseto na tumbo joto. Na sasa Rais Ruto pia amemjibu Gachagua na kumuita nabii wa uongo.
Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo.
Rais Ruto amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imelipa fedha ya juu zaidi nchini kwa usalama wa jamii kupitia bima ya SHA.
Huyo mwenye anasema SHA haifanyi kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa.
Waziri wa Afya Aden Duale pia ametetea bima ya SHA akimtaka Gachagua kuwasilisha ushahidi wa kutosha, huku akimkemea Gachagua kama mkabila na aliye na chuki kwa jamii ya Wasomali.
I am not like you who disinherit orphans and widowers. I'm not like you who was lost his most prestigious job because of corruption and nepotism and tribalism.
Na wanasiasa wanapozidi kurushiana cheche za maneno, je, hesabu za fedha katika SHA zinatupa taswira gani? Kufikia sasa Wakenya milioni 30 wamejisajili katika bima ya SHA, ila ni Wakenya milioni 5 pekee wanaowasilisha mchango kwa bima hiyo kila mwezi. Kati ya mwezi wa Januari na Oktoba mwaka 2025, hazina ya SHIF ilizoa shilingi bilioni 6.5 kila mwezi. Vilevile, katika mwaka wa kifedha 2025-2026, shilingi bilioni 48 na bilioni 99.2 zinahitajika katika hazina ya afya ya msingi na hazina ya magonjwa sugu na dharura. Takwimu hizi zinaashiria pengo kubwa katika SHA ambayo iwapo haitazibwa basi huenda kukawa na msukosuko hapo mbeleni.
We have collected over 150 billion. Three, in the last 19 months, we have disbursed over 121 billion.
Kwa upande wake, Wizara ya Afya imejitetea kuwa kati ya deni ya shilingi bilioni 27 iliyowasilishwa kwa SHA, serikali imelipa shilingi bilioni 18 huku deni ya bilioni 1.4 ikikataliwa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.